Ni hafla ambayo bila shaka imeashiria mwamko mpya kwa Wakenya na siku ambayo taifa pia linajivunia kutimiza ajenda zote nne jinsi ilivyonakiliwa na jopo la upatanishi katika maafikiano ya mwaka 2008. Tukipigia darubini ajenda za kwanza tatu, ajenda ya kwanza ambayo ililenga kutilia kikomo ghasia za baada ya uchaguzi na kuleta maridhiano baina ya Wakenya ilipata kutimia kufuatia vikao vya mazungumzo ya upatanishi yaliyoleta pamoja vyama pinzani ili kutafuta uwiano na kutuliza kivumbi nchini. Ni vikao ambavyo vilikabiliwa na changamoto nyingi na hivyo kuvutia shinikizo kali kutoka mataifa ya nje. Na hapo viongozi kadhaa wakajitolea mhanga kujaribu kuleta uwiano nchini. Miongoni mwa waliochangia pakubwa ni aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan, aliyekuwa rais wa Tanzania Benjamin Mkapa, bila kusahau Graca Machel wa Afrika Kusini. Rais wa zamani wa Ghana John Kufuor pia anakumbukwa vyema kwa mchango wake katika juhudi za upatanishi, bila kusahau wengine kama vile Cyril Ramaphosa anayekumbukwa kwa kujiondoa kutoka kwenye vikao hivyo. Lakini muda si muda vikao vya Serena vikaanza kushika kasi chini ya uongozi wa mpatanishi mkuu Kofi Annan, na hapo maafikiano ya kutimiza malengo manne yakaafikiwa. Ajenda ya kwanza ikiwa kutilia kikomo ghasia na kuleta utangamano baina ya Wakenya, ajenda ambayo haikuchelea kutimia, huku serikali ikibuni tume ya kitaifa ya maridhiano iliyolenga kuleta maridhiano katika jamii. Baada ya muda usio mrefu, serikali ikafungua ukurasa mpya katika kutimiza ajenda ya pili, ari kuu ikiwa kuwatafutia makazi wahasiriwa ghasia za baada ya uchaguzi. Baada ya hapo, ajenda ya tatu ikabisha hodi, wanasiasa wakaweka tofauti zao kando na kubuni serikali ya muungano kupitia mkataba uliotiwa saini baina ya Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga. Na wakati huo serikali ikashirikiana kubuni tume mpya kuchunguza chimbuko la ghasia za baada ya uchaguzi chini ya wenyekiti wa jaji mstaafu Philip Waki. Muda si muda tume hiyo ikatoa orodha ya washukiwa ghasia za baada ya uchaguzi ambayo kwa sasa imo mikononi mwa kiongozi wa mashtaka wa mahakama ya kimataifa Luis Moreno Ocampo. Na licha ya Kenya kushindwa kubuni mahakama maalum, mkondo wa mwisho wa kutimiza ajenda ya nne ukaingia kileleni. Wakati huo viongozi wa serikali ya muungano wakiahidi Wakenya katiba mpya baada ya siku 100. Hapa tume mbili zikabuniwa, ile ya uchaguzi na nyingine ya mipaka. Na muda si muda mazungumzo ya kuleta katiba mpya kang'oa nanga, huku vinara wakuu wakiwa mstari wa mbele katika kufanikisha kupatikana kwa katiba mpya.
The Constitution set out in a schedule shall be the new Constitution of Kenya.
As we move forward, I hope that unity of purpose will be maintained and we will see a united Kenya working to strengthen the foundations of his society.
Wachanganuzi wanasema ushirikiano wa rais na waziri mkuu ulichangia pakubwa katika kufanikisha safari nzima ya katiba, huku kampeni zao za pamoja zikivutia asilimia 67 ya wapiga kura tarehe 4 mwezi Agosti, siku ambayo iliingia kwenye kumbukumbu za kihistoria kama siku ambayo Wakenya zaidi ya milioni 6 waliashiria ari yao ya kuleta mageuzi nchini kwa kukumbatia katiba mpya. Na matukio yake, maadhimisho ya kihistoria ambayo yamechangamkiwa kitaifa na kimataifa, huku baadhi ya wageni waalikwa wakiwa marais, mabalozi na hata viongozi waliochangia katika shughuli ya upatanishi, akiwemo mpatanishi mkuu Kofi Annan.
But there's still a lot of work to be done. We need to implement the Constitution, and I think we all have to accept that it's not a process, it's an event. It's not an event, it's a process, and the implementation is going to take time, and we should all work together to make it happen.
Kwa sasa kinachosubiriwa ni shughuli ya utekelezaji ambayo inatarajiwa kung'oa nanga mara moja, huku darubini ikielekezea uchaguzi mkuu wa mwaka 2012. Zubeida Koome, KTN Leo.